Wewe umefuata nini hapa?
Nimeona watu wote wametoka. Nimeona niyo tuongee mke wangu.
Nani mke wako? Mimi sio mke wako. Mimi ni mke wa Mr. Tano kwa sasa. Na unajua ni hatari kiasi gani wewe kuwa hapa? Hebu rudi kazini kwako.
Semeni, tuna miaka 20 sasa hatujawa pamoja. Haujanimisi mke wangu?
Nikumisi kwa lipi? Baada ya yale yote ulionifanyia, unasema leo hii nikumisi? Au umesahau sababu za wewe kwenda jela?
Hayo yamepita mke wangu. Tugange yajayo. Huna haja ya kufikiria vitu ambavyo vimepita. Tuangalie mengine tu ya sasa. Eh? Semeni.
Mama,
Suzi,
nini kinaendelea hapa?
tulikuwa tuna...
John amekuja. Alikuwa anakuulizia. Yuko chumbani kwake.
Kweli?
Ndiyo. Yupo chumbani kwake.
Nenda kamwangalie mwenzio.
Kuanzia leo usije ukarudia tena hichi kitendo ulichokifanya. Hebu rudi kwenye kazi yako, usiniharibie ndoa yangu mimi.
Semeni.
Toka!
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah, love me again.
Hey, nakusubiri lakini naona bado hujafika. Vipi, uko sawa?
Sema shida yako ni ipi?
Ah, nimekumisi tu.
John,
Vipi?
unaniuliza vipi? Wakati uliondoka siku ya uchumba wetu bila hata kuaga. Na sasa hivi umerudi bado hujui afya yangu mimi na mtoto. Lakini ndo kwanza uko bize kujua maendeleo ya Sandra.
Suzi, mimi nilikuulizia hapa. Nikaambiwa umeenda kwenu. Sasa ulitaka mimi nifanye nini?
Ulitaka ufanyeje? Kwa nini unanijibu hivyo? Wewe ni baba wa watoto wangu, mume wangu mtarajiwa. Hivi nifanye nini ili ujue nakupenda au unipende?
Suzi, mapenzi hayahitaji usukani. Yapo automatiki. Kama ninakupenda, ninakupenda tu. Hauna haja ya kufanya chochote kile. Nitakupenda tu. Kuna vitu sio vya kulazimisha.
Unamaanisha nini? Mimi nakulazimisha?
Hey, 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 hey. Calm down. Sawa. Wewe ni mjamzito unajua, eh?
Sasa kumbe unajua hali yangu, lakini kwa nini unakubali unipitishe kwenye magumu?
Alikuwa John. Amesema amesharudi nyumbani.
Na hajasema alikuwa wapi siku hizi mbili?
Hata sijamuuliza. Hata hivyo ni mtu mzima. Hivyo na imani alikuwa salama tu.
Hivi una mpango gani kwa sasa katika maisha yako, Sandra?
Nataka nianze kwenda kliniki. Sasa sijajua lini si una nafasi unisindikize.
Wala usijali.
Hilo ni moja ya jukumu langu mimi kama baba. Kwa hiyo wewe siku yote endapo utakuwa upo tayari kwenda kliniki, utaniambia nikupeleke. Na kuhusu gharama usijali, nitagharamikia mimi kila kitu.
Hapana King. Kuhusu hela sio shida zangu sasa hivi. Ila nachohitaji kutoka kwako ni kampani yako tu.
Yeah, natambua hilo. Lakini mimi ni baba huyo mtoto Sandra. Kwa hivyo ni muhimu, na hilo ni moja ya jukumu langu kukamilisha hivyo. Kwa hivyo jambo lolote ambalo linakuhusia wewe, basi lazima nilifanyie kazi, tena kwa wepesi zaidi. Nakupenda.
Ulichokifanya leo sijapenda. Yaani umefanya mpaka Sally amejua kuwa mimi na yeye tuna mahusiano. Huoni kuwa amejisikia vibaya sana?
Sasa wewe yani unachondafia hapo labda wewe ni nini yani? Eh? Vya kuibaiba mwisho wa siku utakuja utaacha ndala. Bora hata leo umejitoa muhanga mabomu yamekulipukia wewe. Yaani kwamba umeshapata utawala, umeshavishwa nyota tatu yani. Na mtu mbaya hapa 45. Sikia nikuelekeze mtu. Unajua nini? Yaani mtoto unajua. Alafu huyo mtu unayemwandafia sogodo tu kama sogodo wengine. Sasa wewe Sali unamwandafia wewe, unamuogopa Sali? Yule Sali si kishikwambi tu. Yule kinega tu. Kichampali tu yule, hamna chochote pale. Sasa wewe minyama yote Sali anakuletea unyonge. Unyonge zambi, usiandafie mtu yoyote. Hii? Poa. Hamna hiyo babu, unyonge zambi. Sikubali hivyo. Wewe ushapata utawala kwangu, ma mtu kama hivyo ukija namna gani naishi kiuni yani. Yaani wewe cha kufanya ukienda mtani kwako kaongeze ongeze style bwana. Ha? Za leo yani ziwe mara mbili yake yani. Ili nikija ba mtu ni enjoy. Futa hilo nimependa.
Sawa, lakini nitakumisi.
Ah, si umeona sasa mtoto mwenyewe kumbe umeelewa show. Jamani mtoto eh. Mtoto kweli mimi namna gani? Yaani mpaka nashindwa kusema.
Uswazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani.
Hivi wewe Jasmine una akili? Unajua kabisa Juma ni mume wangu. Kwa nini umeenda kulala naye?
Hukuwahi kumheshimu Juma kama mume wako, humpendi. Sasa unalaumu nini?
Nimpende, nisimpende, hiyo haikuhusu. Yule ni mume wangu mimi hapa.
Kama huwezi kumtunza bwana, acha tukusaidie.
Sikiliza nikwambie Jasmine. Ninaifahamu vizuri akili yako. Umenisikia? Huo uhuni wako sitaki kusikia kwa Juma. Kama niliweza kumwachia G Wini, basi sitaki haya mambo yajirudie. Sijui unanielewa?
Sasa hapo ndo jiulize, kwa nini G alikuacha na Juma naye nikatoka naye mimi? Ujiulize una kasoro gani bibi? Upo? Usinichanganye kabisa. Na alafu siku nyingine, huu mwili sio wa kupiga piga. Usione leo nimekustai. Wakati mwingine ukisubutu tena kunipiga, utanieleza nani alotia sukari kwenye embe.
Uswazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani.
Shosti, hata mwezi hujamaliza, siku mbili tu tayari ndoa imesha kushinda.
Shogangu, hayo mambo achana nayo. Habari za ndoa mimi sitaki kuzisikia kabisa. Yaani nikisikia kwenye masikio yangu naona sijui kama mdudu gani. Nachukia ndoa. Hey, shoga, omba hivyo hivyo zisikukute. Wanakuambia olewa na mwanaume ujue tabia yake. Ndio yule G. Nimemwinulia mikono juu.
Bi Migomba alikwambia Ndoa sio ya mchezo mchezo, kutaka kumsikiliza. Na mimi ndo nimerudi leo, nimekutana na Jini njiani, kaniambia kuwa wewe umekimbia nyumbani.
Huyo jina anapenda kujikosha, chanzo si yeye mwenyewe. Alafu anaanza kujisemesha mimi ndo nimekimbia nyumbani. Shi. Yaani watu wengine bwana, sema bora shoga yangu umekuja. Maana nilikuwa nawaza sijui nitaishije kwa kipindi hichi, maskini ya Mungu. Mama ndio hivyo hayupo, bado hajarudi. Sandra ndio yuko busy na familia yake, wewe ndio kama umeondoka, nilikuwa nawaza wewe.
Sio mbaya shoga yangu, shukuru Mungu nimerudi. Mama mwenye habari zake mjini na tamba tu mambo lele lele.
Ya tu umekuja shoga yangu.
Oi.
Najua shoga yangu haupoagi. Utanipa basi namba ya yule.
Wewe tena hata kupumzika vizuri hujapumzika, unataka tena namba zingine.
Bwana shoga yangu mimi nina stress kama nini, nataka nitulize mawazo.
Angalia usiende ukalizua lingine la kuzua. Haya.
Hamna bwana.
Wewe mzee, mlinzi.
Wewe, ina maana usikii kama unaitwa au?
Samahani nilikuwa nimepitia na usingizi.
Kwa hiyo umekuja hapa kulala au kufanya kazi? Sasa kuna haja gani ya wewe kuwa hapa?
Mzee wangu, nilikuwa najisikia sikia homa kidogo, nilikuwa nimepumzika hapo.
Tulia hapa, sikia. Kaa chini, kaa chini hapo. Kaa chini, sio shaamua kukaa chini.
Samahani, nilikuwa nimepitiwa na usingizi.
Kaa chini. Sio unataka kulala wewe? Kaa pale ulale.
Samahani sana.
Roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha. Ah, ah, ah,
Siku nyingine usisubutu kunikalisha mimi nje, la sivyo nyumba utaiona chungu hii.
Samahani madam. Kichwa kinaniuma, nimemeza dawa kidogo, kwa hiyo nikawa nasikia usingizi, nimejipumzisha. Samahani sana madam. Samahani sana.
Unaona? Unaona? Amekasirika kwa sababu ya upumbavu wako. Hili ni onyo la mwisho. Sawa sawa?
Sawa, sawa, sawa.
Inaumiza vibaya, tena usidirikiwe chondo.
Najua una hasira, lakini usiruhusu mpuuzi mmoja kama yule akakuharibia mudi yako.
Natumaini hata wewe utaniharibia mudi yangu. Nimechoka sana, nahitaji kwenda kupumzika.
Sandra. Hey. Ina maana siku zote ambazo sikuwepo nyumbani hukuwa na wasiwasi kabisa kuhusu mimi? Hata kuniuliza nilikuwa wapi na nilipatwa na nini?
Sasa kama uliondoka bila kuaga, kuna haja gani ukirudi nikuulize? Itanisaidia nini mimi?
Sandra. Sandra. Sandra.
Hapa itakuwa kuna jambo. Juzi nilimkuta Mr. Kani anatoka hapa chumbani kwangu, lakini Semeni alionyesha kuwa na wasiwasi. Au hawa wawili wanajuana? Itabidi nifanye uchunguzi. Mama, sitaweza kupokea simu yako kwa sababu bado nimekukasirikia.
Kama Suzi akiniuliza nilikuwa nafanya nini na Kani, nitamjibu kitu gani? Hii ni aibu mbele ya mkwe wangu. Na mbaya zaidi, siwezi kumwambia ukweli. Itanibidi nitumie udhaifu wake.
Maana anampenda sana John kuliko chochote. Suzi! Suzi!
Mama, kuna nini?
John amerudi na huu ndio muda sahihi wa wewe kudumisha mapenzi yako kwake. Isitoshe nyie sasa hivi mmeshakuwa wachumba. Kwa hiyo hata ukijisikia kulala chumbani kwa John, mimi na babako wala hatuwezi kupinga.
Kweli mama? Upo serious naweza kwenda kushia chumba na John?
Ndiyo. Kwa nini? Unaruhusiwa kufanya hivyo. Hata hivyo najua sometimes mjamzito huwa anakuwa na mudi mbaya. Kwa hiyo ukiwa bored unaruhusiwa kwenda kwa John. Alafu sasa leo nataka umwandalie chakula kizuri akipendacho, ugali na mlenda, na imani atafurahi.
Asante mama. Ngoja nikampikie kwa chakula.
Sawa.
Ingia. Ingia. John, umefuata nini? Si nimekwambia niko sawa?
Sandra, uko sawa kivipi wakati nakusikia unatapika muda wote?
Kwani kutapika kuna ajabu gani hapo? Nimesema niko sawa, ondoka.
No. Sikia. Kama hauko sawa, niambie nikupeleke hospitali, Sandra.
Sitaki. Niko sawa, nipishe, nahitaji kupumzika.
Okay. Anyway, nilikuletea zawadi.
Weka hapo.
Family life nimekubali yai, siamini kinai. Ah, alhamdulillah, kaona mbali misio wake angeniua walai. Ah,
Misijui kufurahi, nilitamani niwe wake, asiniweke mbali. Eti anajidai, anajidai kampata wake, wanajivinjari.
maana kila kukicha vita vurugu haviishi.
Hivi nyinyi wawili, kwa nini mnataka niwe chizi kwa sababu yenu? Sandra, wewe ni malaya. Ninakuchukia. Kutoka na mabwana za watu ndo kitu unajua. I hate you, Sandra.
Roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.